Audhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa baad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rahma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunarejea tena ndugu zangu katika hali ya kujuzana yale yaliokuwa ya kheri fi dunia wal akhira, na ninakuleteni maudhui adhim, maudhui ambayo ni kwa wale wote ambao wako katika mahakama mbalimbali, lakini kesi zao ni kesi za kudhulumiwa. Idha kunta fi majlisi almahkama madhuluman, ukiwa upo katika hali ya kuhudhuria kesi mahakamani, lakini kesi ile inakuwa wewe umedhulumiwa, basi wallahi fuata utaratibu huu, la yaqdira alaika ahad, hatokuweza yoyote yule aliyekushtaki aliyekudhulumu kwa hayo, illa biqudrati llahi subhanahu wa ta'ala, labda kwa kudura za Mwenyezi Mungu jalla jalalu, lakini kwa 100% biidhnillahi tabaraka wa taala utashinda kesi hiyo, na Allah subhanahu wa ta'ala atakutoa katika kesi hiyo, innahu jawadun karim. Unachotakiwa ndugu yangu katika iman, kabla hujaenda huko mahakamani, kabla hujaenda, najua kuna watu leo hii wako katika na kesi mbalimbali, wako na makesi mbalimbali, lakini makesi yenyewe ni ya kudhulumiwa, sio ya kweli, wamesingiziwa. Sasa chukua hii ndugu yangu katika imani, hili ni bomu, ni nyuklia, unasambaratisha kila kitu biidhnillahi tabaraka wa taala. Unachotakiwa kabla hujaenda huko mahakamani, chukua udhu wako vizuri, swali raka mbili, sunnatil haja raka mbili. Kisha baada ya hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam miata marra, mara 100. Kisha fanya istighfar mara 100. Baada ya hapo ndugu yangu katika imani, omba dua hii ifuatayo inayosema: Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni as'aluka an-nusra, Allahumma inni as'aluka an-nusra alladhi nasarta bihi rasuluka Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa farrakta bihi baina al-haqq wal-batil, wa farrakta bihi baina al-haqqi wal-batil hatta qamta dinaka wa nasarta bihi nabiyika Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'al li min ladunka sultanan nasira. Qul jaa alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Dua hii ndugu yangu katika iman utaiomba 70 marra, utaiomba mara 70 katika kikao kimoja pale pale ulipokaa. Nyosha mikono yako, omba hiyo mara 70 biidhnillahi tabaraka wa taala, kisha simama uende zako. Basi wallahi hiyo kesi haitachukua raundi, lazima Allah subhanahu wa ta'ala ataiharibu na ataisambaratisha na hakuna chochote ambacho kitakutokea. Kinachotakiwa uwe na imani na yaqini na ikhlas kwa Allah jalla jalalu. Narudia tena dua hii nasema: Allahumma inni as'aluka an-nasra, Allahumma inni as'aluka an-nasra alladhi nasarta bihi rasuluka sallallahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa farrakta bihi baina al-haqqi wal-batil hatta qamta dinak wa nasarta bihi nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Utakuwa umemaliza dua yako mpaka hapa. Hiyo isome mara 70. Kisha baada ya hapo, ndugu yangu katika iman, tawakkal ala Allah, basi hiyo kesi utashinda na utatoka, hakuna kitakachokutokea kibaya biidhnillahi tabaraka wa taala. Ichukue hiyo ndugu yangu katika imani, katika mujarrabati ambayo itakusaidia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.